السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الحاضرين، أيها الإخوة الكرام، بعد الحمد والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، أنتهز هذه الفرصة لأقدم لكم هذا الموضوع المبارك، ألا وهو موضوع معالم الدعوة السلفية. فنقول مستعينين بالله سبحانه وتعالى: إن التمييز بين الحق والباطل والصحيح من السقيم له أثر كبير في حياة المسلم علميا وعمليا. فالمسلم الذي لا يعرف الحق أو لا يميز الحق من الباطل ولا يميز بين الحلال والحرام يتخبط خبط عشواء، وربما تأخذه موجات الفتن يمنة ويسرى وتقذفه إلى مهاوي الردى والعياذ بالله. فإن الله تعالى بحكمته جعل عافية هذه الأمة في أولها، وأما آخرها فهي مصابة بالزلازل والفتن والبلايا، كما قال صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح الذي أخرجه الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير يعلمه لهم، وينذرهم شر ما يعلمه لهم، وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، وتجيء فتنة فيرقق بعضها بعضا، وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه مهلكتي، ثم تنكشف وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه هذه. فمن أحب أن يزحزح من النار، فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي للناس الذي يحب أن يؤتى إليه. الحديث. Ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zetu wenyeji wakazi wa mkoa huu wa Kigoma wanaotoka mjini na vijijini, kadhalika ndugu zetu mliotoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria kwenye daura hii au semina hii ya kidini ambayo moja ya malengo yake ni kufahamishana masaili mbalimbali yanayohusu dini yetu, na hasa kubwa ni kumfanya Muislamu ajitambue, awe na upambanuzi wa kuweza kutofautisha baina ya haki na batil, halali na haram, lipi la sawa na lipi si la sawa. Nitaitumia fursa hii katika kuyatimiza malengo hayo kwa kusomesha au kufundisha baadhi ya maalim za da'wa tukufu, da'wa mubaraka, ad-da'watu salafiyya. Maalim, naposema maalim nakusudia ni zile alama na ishara kuu za kumwongoza mtu kwenye njia ya sawa, kama barabarani, kwenye barabara za kisasa kuna ishara na alama za kumwongoza msafiri na mpita njia namna ya kupita katika barabara hiyo na mahali pa kuelekea. Kadhalika katika dini utaratibu huo upo wa kumwelekeza mtu ili asipotee njia. Suala la kutambua haki na batil si suala dogo. Upambanuzi au kupambaukiwa na haki na batil, na sahihi na mbaya, hili ni jambo zuri na hili ni jambo baya, ni jambo ambalo lina athari kubwa katika maisha ya Muislamu kiitikadi na kimatendo. Muislamu ambaye hajui au hana uwezo wa kutofautisha baina ya haki na batil katika ulimwengu kama huu uliojaa changamoto mbalimbali, akid mtu huyu atateseka na atajikungwaa, ataanguka, na pengine fitna za dunia na mawimbi yake, fitna hizo zinaweza zikamchukua zikamvuta kulia au kushoto, kisha zikamtupa katika mabonde ya maangamivu. Ulimwengu tulionao umejaa fikra nyingi sana, tena potofu. Kumejaa misimamo mingi sana, tena potofu, ambayo inanasibishwa na Uislamu, na hali ya kuwa Uislamu uko mbali na fikra hizo na mawazo hayo na itikadi hizo na misimamo hiyo. Kwa hiyo Muislamu ana uwajibu wa kujitambua na awe na uwezo, ni wajibu juu yake kuwa na uwezo wa kupambanua, kuyapambanua mambo ili asivutwe na utashi wa kibinadamu akaacha yale ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake anazozijua yeye amejalia kwamba mwanzoni mwa umma huu, ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakati wa masahaba na waliokuja baada ya masahaba, yani wakati wa tabi'in, kisha waliokuja baada ya tabi'in, atba'u tabi'in. Kwa ufupi, watu walioishi katika zile karne tatu za mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwenye kipindi chao kuwa na salama na kuwa na kheri na uchache wa fitna na mabalaa. Lakini wakati huo huo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa mwishoni mwa umma huu kuna mitihani mingi na balaya, mabalaa mbalimbali na mitihani na misukosuko ambayo inapelekea kumtoa mtu katika dini yake. Na haya yanasadikishwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia hadithi sahihi aliyoipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 4882. Hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Amri ibn al-Asi radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kwa hakika mambo yalivyo, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakika mambo yalivyo hakukuwa na mtume yeyote kabla yangu, illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairin ma ya'lamuhu lahum, isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake nabii huyo kuufahamisha umma wake juu ya kheri ile anayoijua kwao, lile analolijua kwamba hili ni la kheri kwa umati wake, basi nabii huyo alilifahamisha. Wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na kuwaonya wao na shari ile anayoijua yeye kwao. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nabii yeyote isipokuwa aliwafahamisha watu wake jambo lililo na kheri na wao, na kadhalika aliwatahadharisha na jambo lililokuwa na shari na wao. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, na kwa hakika umati wenu huu imejaliwa salama yake iko mwanzoni mwake. Wasayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na mwisho wake umma huu utapatwa na mabalaa na mambo ambayo nyinyi mtayastaajabu, mambo yatakuwa mageni kwenu. Watajiu fitnatun, itakuja fitna katika umma, fayuraqiqu ba'daha ba'dha, itaifanya nyepesi baadhi yake, kuifanya nyepesi baadhi nyingine. Itakuja fitna, mtaiona kubwa, ikipita itakuja nyingine kubwa yake, mtaona ile iliyotangulia ina nafuu. Fitna zinakuja zinapishana, kila inayokuja mnaiona kubwa, ikiondoka ikija nyingine mnaona ni kubwa zaidi na ile iliyotangulia na nafuu. Watajiu lfitna fayaqulu lmuminu hadhihi muhlikati, itakuja fitna atasema mu'min, hakika hii ni yenye kuniangamiza, nitaangamia kwa fitna hii. Thumma tankashifu, kisha itafunuka itaondoka. Watajiu lfitna, na itakuja fitna. Fayaqulu lmuminu hadhihi hadhihi, atasema mu'min, hii itaniangamiza, hii itaniangamiza, fitna hii haitaniacha. Mtume sallallahu alayhi wasallama Anaendelea kutoa baada ya bishara, anatoa ufumbuzi. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faman ahabba an yuzahzaha min ani nnari wa yadkhula aljanna, faman ahabba an yuzahzaha ani nnari wa yadkhula aljannata faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Yule anayependa kuepushwa na moto, anayependa kuokolewa na moto asiingie motoni, na anayependa kuingia katika janna, basi yamjie mauti yake na hali ya kuwa yeye anamuamini Allah na anaamini siku ya mwisho. Waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kadhalika awaendee watu, awafanyie watu kile ambacho anapenda yeye kufanyiwa. Waman baya imaman, na yule ambaye atampa bai'a imam, kiongozi, faatahu safqata yadihi wa thamarata fuadi wa thamarata qalbihi falyuti'hu in istata' fa in jaa akharu yunazi'uhu fadrib 'unqa al-akhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na yule ambaye atakula kiapo cha utiifu kwa mtawala akampa mkono wake na akatoa thamara ya moyo wake, basi na amtii mtawala huyo akiweza. Na akija yoyote, akaja mwingine akataka kumfanyia upinzani mtawala huyo, basi kateni shingo yule mwingine. Hadithi hii ukiangalia imebeba khabaru man kana qablana, khabaru man kana qablana, habari za waliokuwa kabla yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia habari za watu waliotangulia. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia habari za watu waliokuwepo katika umma huu wa mwanzo na wa mwisho. Kadhalika kuna utabiri ndani yake na kuna ufumbuzi kutokana na yale aliyoyatabiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeona ya kwamba mitihani na fitna hatuwezi kuikataa wala hatuwezi kuiepuka tukaikimbia tukasema isije mitihani hiyo. Mitihani itakuja, balaa zitatukabili, lakini tunachotakiwa tutaipokea vipi au tutaelekea vipi mitihani hii, tutaweza kukabiliana nayo kwa aina gani? Allah subhanahu wa ta'ala huleta mitihani kwa waja wake kwa lengo la kuwajaribu. Je, watakuwa ni wenye kusalimika kwa maana ya kwamba watakuwa ni wakweli katika imani zao, kwa hiyo watasalimika, au ni watu wa kubabaisha, watu warongo, hawana ukweli katika imani? Wakweli watasalimika na warongo hawatasalimika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna al-kadhibin. Alif lam mim, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik. Ahasiba an-nasu an yutraku, hivi wanadhani watu kuwa wataachwa? An yaqulu amanna, kwa kusema tu tumeamini. An yaqulu amanna wa hum la yuftanun, na wao hawatapewa mtihani. Wanadhani tu kwa kusema sisi tumekuwa waumini basi hawatajaribiwa. Aljawabu kalla, walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika tuliwapa mtihani waliokuwa kabla yao. Falayalamanna Allahu alladhina sadaqu walayalamanna alkadhibin, kwa hakika atawabainisha Allah tabaraka wa taala wale waliokuwa wa kweli, na kadhalika atawabainisha warongo, watajulikana. Kwa hiyo mitihani ni jambo la lazima inatokea, na sababu ni kufanya tamhis, Ni kuwapambanua watu wa kweli wajulikane na warongo wajulikane. Kwa pamoja na yote haya aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kuna al-ismatu min ad-dalal, nayo ni isma, yani kukingwa na upotofu. Leo katika ulimwengu kuna makundi na madhahibu nyingi tu, kila kundi la dai liko katika haki, kila madhhabi yasema kwamba wao ndio wako sawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mizani, ametuwekea ubainifu wa kubainisha nani yuko katika kweli na nani katika batil, nani katika haki na nani katika batil, nani mkweli, nani mrongo, nani katika sahihi, nani katika makosa. Almas'ala, mas'ala yalivyo si mas'ala ya daawa kwamba mtu akawa anadai tu. Mas'ala hayo katika madai, mas'ala yao katika kuthibitisha madai hayo, kwa sababu wa kullu yad'i waslan bi Layla wa Layla la tuqiru lahu bidhak, kila mmoja hujidai kuwa ana mafungamano na Leila, lakini Leila hamkubali, hakubali hilo. Kila mmoja anajidai kwamba yeye yuko katika haki, lakini haki haimkubali. Utajuaje kwamba huyu haki haikumkubali? Ni lazima kwanza wewe mwenyewe ujitambue, uijue haki ni ipi, utawajua watu wa haki. Irif alhaqa ta'rifu ahla, kwa sababu alhaqu la yurafu alhaqu birrijali, haki haifahamiki kwa kuangalia watu. Irif alhaqa ta'rifu ahlahu, wajue watu wa haki, utawajua wenyewe nani mwenye haki. Ijue haki, utawajua watu wa haki. Kwa hiyo salama kwetu sisi na ufumbuzi wa haki ni imani ya kweli, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukitaka kusalimika, faman ahabba yuzahzaha ani nnari wa yadkhula aljanna au wayudkhala aljanna falitatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Na yule ambaye anataka kuepushwa na moto, anapenda kuepushwa na moto na anataka kuingia peponi, basi na yamjie mauti yake na hali ya kuwa yeye anamuamini Allah tabaraka wa taala na anaamini siku ya mwisho, na awafanyie watu lile ambalo yeye apenda kufanyiwa. Muda mko katika mikono wenu, kwa hiyo mtaniambia kwamba sasa wakati wa sala umefika na sasa wakati umekwisha, mtaniambia hayo biidhnillah. Kwa hiyo isma ni imani ya kweli na kulazimiana na jamaatul muslimin, na hilo haliwezekani isipokuwa kwa kufuata njia ya waumini wa mwanzo. Alama moja ya ukweli kabisa wa kwamba huyu mtu aliyesalimika, huyu mtu yuko katika haki, anachokilingania ni sahihi, msimamo wake ndiyo sahihi, madhehebu yake ndiyo madhehebu ya haki, ni sharti mtu huyu awe anafuata njia ya waumini wa mwanzo, Waislamu wa mwanzo walioishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatabikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa utaratibu wa watu hao na ufahamu wa watu hao, ili mtu awe katika haki, aambiwe kwamba huyu katika haki na madhhabi yake ni madhhabi ya haki, ni lazima aamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na akifanyie kazi na azifanyie kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama vile walivyofanyia kazi wale wa mwanzo katika waumini. Likikosekana jambo hilo, hata kama atadai mtu huyo kwamba yuko katika haki na madhehebu yake ni ya haki, bado atabaki kuwa ni katika batili na haki itamkataa. Pengine mtu anaweza kaona kwamba haya ni madai tu kama madai mengine. Je, haya yana ushahidi wa kwamba sisi lazima tufuate kitabu na sunna kwa kufuata njia ya waliotutangulia wema, watu wa mwanzo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama? Fuatana na mimi katika kuisoma aya ya 115 ya Suratu Nisa. Fungua aya ya 115 ya Suratu Nisa, umsikie Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotuelezea katika Qur'an. Yaqulu Allahu ta'ala: waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Yeyote atakaye muasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akenda kinyume na alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunza jambo hili kadhaa, amesema hivi, utaratibu wa jambo hili ni kadhaa. Mtu akenda kinyume na vile akayapinga yale aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kauli yake au vitendo vyake au yale yaliyofanywa yeye akayakubali, yeye akenda kinyume na mafunzo hayo. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu. Tayari hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko mbele yake, tayari aya za Qur'ani ziko mbele yake zinamuongoza na kumpa njia ya kufanya. Mwongozo ndio huu unaongoza alyamin kwenda upande wa kuume, upande wa kulia, yeye akafuata njia nyingine ya kuelekeza upande wa kushoto. Annabiyu yushariq wa huwa yugharrib, Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeza mashariki, yeye aelekeza magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naam, yeye asema la. Mtume sallallahu alaihi wasallam afunza watu wafanye hivi, yeye ahimiza watu waache. Huyo atakuwa shaqaqa rasul. Sasa Allah anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yule atakayemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu. Hakusema baada ya hapo tutamuingiza motoni. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Baada ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akafuata njia nyingine ambayo sio njia waliopita waumini. Wakati wa aya hii ikiteremka, waumini ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waumini wa wakati huo ni masahaba. Sasa yeyote atakayekwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu akaiacha njia ya wale masahaba, Allah anasema hivi, nuwallihi ma tawalla, tutamgeuza kule alikoelekea, tutamwelekeza kwenye lile alilolichagua. Wanuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam. Wasaat masira, na yawe mabaya kabisa marejeo, marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Mahali pabaya pa mtu kurejea ni katika jahannam. Lakini mtu anayekhalifu njia ya waumini huyo atakwenda motoni. Taibu, waumini hao waliokusudiwa hapa ni kina nani? Kingine mtu akasema waumini hawa ni fulani na fulani na fulani tu. Mwingine akawataja ni fulani, akataja mashehe zake na silsila yake ya tarika yake alionayo mpaka kwa mashehe zake. Mwingine akataja silsila ya madhehebu wake na maimamu wake kwamba hao ndiyo hawa, ukiacha hawa wewe utakuwa umepotea. Huo utakuwa bado ni utashi, kwa sababu aya ya 100 ya surati Tauba Inaainisha waumini hawa ni kina nani. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba aya ya 100 anasema subhanahu wa ta'ala, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza aya hii kwa kusema maneno hayo, anasema wasabiquna alawwalun. Tuiangalie aya hii neno baada ya neno. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Pana ibara au pana maneno kama 10 hivi katika aya hii ya 100. Kataja kundi hapa, ameliita kwamba ni kundi la waliotangulia. As-sabiqun ni wale waliotangulia, ni jamu ya sabiq, mwenye kutangulia. Kwa hiyo as-sabiqun ni wengi waliotangulia. Al-awwalun tena waliotangulia wa mwanzo. Kingine mtu anaweza kusema ni sisi au babu au babu yake babu ndio alikusudiwa hapa. Allah akasema minal muhajirin wal ansar. Kwa hiyo sisi ile haiko tena, si sisi wala si baba zetu wala si babu zetu wala si mashehe zetu wala si maimamu wetu. Mtu akasema hapa ni imamu fulani, la. Wasabiqun alawwalun min almuhajirin wal ansar, kama babu yako, shekhe wako, imamu wako si katika as-sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Maneno haya hayamuhusu, yawahusu muhajirun na ansar. Muhajirun ni kikundi cha watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao waliacha miji yao na mali zao, wakawaacha jamaa zao, wakatoka katika miji yao wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Madina. Kuna watu walitoka Makka wakenda Madina, na kuna watu walitoka sehemu mbalimbali ya Yaman na sehemu nyingine wakenda Madina kwa ajili ya kumnusuru Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa waliitwa muhajirun. Kikundi chote cha watu hawa waliohama kwenye miji yao kabla ya mwaka wa 8 Hijiria, kabla ya mwaka wa fathu Makka, kwa sababu la hijrata ba'da al-fathi. Kwa hiyo miaka ile 8 ya Madina, kipindi kile chote wale waliohamia Madina kwa lengo la kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kikundi hiki kiliitwa al-muhajirun. Wal-ansar, ansar ni wale ambao alladhina tabawwa'u ad-dara wal-iman, ni wale ambao waliuchagua mji wa Madina kuwa ndio mji wao na Uislamu kuwa ndio imani yao. Watu wa Madina ambao ni makabila makubwa mawili maarufu, kabila la Ausi na Khazraj. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa almuhajiruna wal ansar, kisha akasema kundi la tatu sasa, walladhina ittaba'uhum biihsan, walladhina ittaba'uhum biihsan. Hapa sasa pamewekwa upenyo wa kuingia babu zetu, baba zetu, mashehe zetu, maimamu wetu na sisi wenyewe tuingie, na wale waliowafuatia hao, lakini kwa wema. Kama babu yako hakufuata mwenendo wa hawa kwa wema, hata kuwemo. Shekhe wako hakuwafuata hawa mwenendo wao kwa wema, hayumo. Imamu wako hakuwafuata hawa kwa wema, hayumo. Wewe mwenyewe kama hukuwafuata hawa kwa wema, haumo. Kundi la tatu litakaloingia katika jawabu itakayokuja mbeleni Ni kundi la watu waliowafuatia muhajiruna na ansar kwa wema, wakafuata mwenendo wao. Kwa walladhina ittabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema, ittibaan wa tabaan, kwa kufuata hatua zao na kuwafuatia wao kiwakati, kwa maana wamekuja wakati baada ya wakati wao, na kadhalika wakafuata yale walioyaacha wao. Haya, watu hawa wana nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao. Allah amewaridhia wao, kwa maana Allah amewaridhia almuhajirun, amewaridhia ansar, na amewaridhia wale waliowafuatia muhajirina na ansar kwa wema. Ikaambiwa biihsan, umefuata mwenendo wao kwa wema, yale walioyafuata walioyashika wao, wewe ukayahuisha, ukayaenzi, ukayafuata, ukafuata utaratibu wao. Anasema Allah, watu hao Allah amewaridhia. Waman radhiyahu Allahu la yashqa abada, yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemridhia hawezi kuwa muovu abadan, kwa sababu waridhwanullahi akbar, radhi za Allah ndio jambo kubwa zaidi. Mtu akawa ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amepata radhi, amepata kheri kubwa, amekusanya kheri zote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala la yarda liibadihi lkufr, Allah haridhiki kwa waja wake ukafiri. Mpaka huyu awe ameridhiwa na Allah, basi huyo ni mtu mwema, huyo ni mtu wa sawasawa, ni muumini wa kweli. Na isitoshe matokeo yake yatakuwa ni masala ya wao kulipwa janna, pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kukaa humo milele, na huko ndiko kufaulu kukubwa. Ukitaka kufaulu basi pata hayo. Huwezi kupata hayo mpaka upite katika njia iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mitihani yote inayotuelekea duniani, wewe hakikisha mtihani wowote unaokukabili na kukujia wewe usikutoe nje ya njia hii, njia ya wema waliotutangulia, njia ya waumini min almuhajirin wal ansar walladhina ittabauhum biihsanin. Hawa ni watu ambao wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni Qur'an. Na uzuri wa aya hii huwezi kuifanyia ta'wil ukaipeleka watu wa madhehebu zote hawawezi kuitumia aya hii katika kuitilia nguvu madhehebu yao. Watu wa tarika zote potofu hawawezi kuitumia aya hii kwa matashi yao, kwa sababu hao wanaojinasibisha nao si katika muhajirin wala si katika ansar. Na haikusema muhajir na ansar, labda muhajiri mmoja au ansari mmoja, la, muhajirina wengi na ansari wengi bila istithna. Na katika muhajirin huwezi kumtoa as-Siddiq al-Akbar Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Katika muhajirin huwezi kumtoa al-Faruq al-A'zam Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na katika hao al-muhajirun huwezi kumtoa Dhunnuraini Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Na katika hao muhajirun huwezi kumtoa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Hao ni muhajirun. Na wengineo katika al-ashara al-mubashsharuna bil janna huwezi ukawatoa kwa sababu wote ni katika muhajirun. Wewe jinasibishe utakavyojinasibisha kwamba mimi tarika yangu ni fulani, mimi madhhabi yangu na wafuata watu fulani, lakini si katika muhajirun na ansar. Na wala huwezi kufanya tawili kwamba hapa muhajirina maana yake ukatafuta maana nyingine, Waislamu wote watakucheka ulimwenguni. Kwa hiyo aya itabaki vile vile kwamba muhajiruna na ansar wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na ansar na wale waliowafuatia hao kwa wema, hao watapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Hivyo basi sisi tunasema kwa kifua kipana kabisa na kwa ndimi za ufasaha kabisa bila kutatizika, ukitaka salama lazimiana na mfumo wa watu hawa. Kwa lugha fupi tunawaita as-salafu salih, wema waliotutangulia, wema waliotangulia, as-salafu salih, wema waliotangulia. Kwa hiyo kufuata mfumo wao, ittiba'u sabilihim, ni ismatun min ad-dalal, ni salama na ni kinga ya kupotea, ukaacha upotofu na ukashika haki. Na atakayewafuata wengine wasiokuwa hao, huyo atakuwa ni katika walioangamia. Na hiyo ni moja katika sababu kubwa zinazopelekea kuleta farka katika umma. Leo tunashuhudia katika ulimwengu kumejaa mitafaruku mingi, watu wametofautiana katika madhahibi mbalimbali na fikra mbalimbali. Sababu ya mitafaruku hiyo ni kuacha kufuata njia hii. Tukitaka umoja wa kweli, ni lazima tushike kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Vitu hivi tuvifanyie kazi kama vilivyofanyiwa kazi na as-salafu salih. Tukitaka salama, mifarakano, yani tofauti, tafaruku katika umma usijitokeze, au tafaruku iliyoko iondoke, ni lazima tuchukue kitabu na sunna tukiweke mbele ya macho yetu, huku tukikifanyia kazi kitabu hicho na sunna hizo kwa vile walivyofanyia kazi waliotutangulia masahaba min almuhajirin wal ansar. Tukichukua aya za Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukatoka tuzitafsiri au tuzipitishe kwa utashi wetu kama tunavyotaka sisi, hapo ndipo farka zitakapojitokeza, kwa sababu kila mmoja atakuwa na ufahamu wake anaotaka yeye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama siku moja alisimama kwa watu kama anavyoelezea Al-Imamu Abu Daud katika sunani yake hadithi nambari 4597, kadhalika Imam Ahmad katika Al-Musnadi, kadhalika Al-Hakim katika Al-Mustadraki, na hadithi amesahihisha Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika silsila as-sahiha juzu ya kwanza ukurasa wa 204. Anasema kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akasema, ala inna man qablakum min ahli alkitabi iftaraqu ala 72 milla wa inna hadhihi almillata sataftariqu ala 73, 72 fi an-nar wa wahidatun fi al-janna wa hiya al-jamaa, wa fi riwaya ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaishia hapa kwa sababu wakati umekwenda, tuswali alafu tutarudi tena insha Allah baada ya salati al-asri. Lakini tumalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fahamuni, ala ay i'lamu wantabihu, zindukeni, fahamuni ya kwamba waliokuwa kabla yenu katika ahli alkitabi walifarikiana mpaka kwenye makundi 72, kwenye mila 72. Na hakika mila hii, yani umma huu wa Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, alayhi afdalu salati wa atamu taslimi, umma huu utagawanyika kwenye makundi 73. Makundi 72 yatakuwa motoni na kundi moja litakwenda peponi. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, farqa itatokea vile vile katika umma huu, makundi 73, makundi 72 yatakuwa min alhalikin, min ahli nnar, ni katika watu wa motoni. Na pengine watakuwa watu wa motoni kwa sababu ya ukafiri na ushirki, au watakuwa watu wa motoni kwa sababu ya bid'a na hawa. Pengine Muislamu lakini atakuwa mtu wa motoni kwa sababu ya bid'a alionayo, au atakuwa motoni kwa sababu ya maasi na fiski na fujur.
Lakini makundi 72 ya motoni na moja peke yake itakuwa katika makundi ya peponi. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani, akasema ma ana alayhi yawma wa ashabi, ni wale waliokuwa katika ule msimamo ambao mimi niko nao leo na masahaba zangu. Tutarudi pale pale masahaba zake, min almuhajirina wal ansar, ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika makundi mawili makuu, almuhajirun wal ansar. Kwa hiyo yule atakayekuwa katika msimamo nilionao mimi na masahaba zangu, huyo atakuwa minan najin, hata kama yuko peke yake. Lakini maadamu msimamo alionao, mwelekeo alionao, fikra alionayo, imani alionayo ni kama ile waliokuwa nayo almuhajiruna wal ansar, basi huyo atakuwa minan najin, na kinyume cha hivyo min alhalikin, wa na'udhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tunaona bado kuna uwajibu wa kufuata njia ya wema waliotutangulia, si swala la khiari. Kama tunataka salama, kama tunataka afya, kama tunataka imani ya kweli, kama tunataka janna, kama hatuutaki moto, ni lazima tufuate njia ya hao. Inshallah katika mwendelezo wa darasa zetu hizi tutajua sasa tutaifahamu vipi, kwa sababu hata masahaba wamekhtalifiana. Kuna fikra hizo letu, masahaba wenyewe walikhtalifiana, tena wengine wakafikia kupigana, wakauana, kuna hivi na hivi. Yote ya majawabu yake ni sahal kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amempa basira. Yule ambaye Allah hakumpa basira ana mashubuhati tu, ataona hoja kweli kweli, lakini hamna kitu, si hoja, ni masala sahla. Mtu akikaa chini akafuatilia akasoma mambo ya ilmu, hiyo si chochote, ni shubha dhaifa, ni auha min baiti al-ankabut, ni dhaifu mno kuliko nyumba ya ankabut. Kwa hiyo nasalu Allah at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan, wa barakallahu fina wa fikum.